Ni picha ambazo zinazidi kutawala mada ya mazungumzo miongoni mwa Wakenya. Picha za CCTV ambazo zilionyesha wanajeshi wa Kenya ambao walikuwa ndani ya jumba la Westgate kuokoa Wakenya ambao walikuwa bado wameshikwa mateka na magaidi. Wanajeshi ambao waliingia tu na silaha, lakini walipoondoka wakaondoka na zaidi ya walivyoingia navyo.
No, will not go there.
Madai haya ya wizi yamepuuziliwa mbali na waziri wa mambo ya ndani Joseph Lenku, ila jeshi lenyewe limesalia kimya hadi leo. Kwa mwaliko wa kamati ya bunge kuhusu usalama, mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi, Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo, mkurugenzi wa ujasusi NIS Michael Gichangi pamoja na waziri wa ulinzi Rachel Omamo wote walifika mbele ya kamati hii kujibu swali hili na mengine mengi ambayo bado hayajapata majibu kuhusu operesheni hiyo. Na kulingana na duru, Karangi ameiondolea jeshi lawama yoyote, akisisitiza kwamba mifuko walioonekana wakibeba ilikuwa ni maji tu ya kukata kiu baada ya operesheni ndefu, na wala hawakuyaiba maji yale, kwani walikuwa wamepata idhini kutoka kwa makamanda wao. Aidha, picha za CCTV vilevile zilionyesha wakiyavunja masanduku ya kuhifadhi pesa katika baadhi ya maduka mle ndani. Shughuli hii Karangi anasema ni ya kupekua kuhakikisha kwamba magaidi hawakuwa wameficha vilipuzi mle ndani.
We have seen all the clips, all the CCTV footage, and confirmed that KDF soldiers and all the officers who participated in that operation never, and I want to use the word never, participated in looting.
Mwenyekiti wa kamati hii ya bunge Asman Kamama, ambaye tayari aliibuka kuwatetea wanajeshi, hakuwepo wakati wa kikao cha leo, akiripotiwa kuwa safarini nje ya nchi. Ila duru zinaarifu kwamba wanachama wa kamati hii wanajiandaa kumwagiza Kamama kufika mbele yao, wakidai kwamba matamshi yake kuwatetea wanajeshi hayakuwa yameidhinishwa na kamati hii. Kesho mwendo wa saa 3 jeshi lilikuwa limeandaa kikao na wanahabari. Hata hivyo, habari zilizotufikia jioni ya leo ni kwamba kikao hicho hakitakuwepo tena. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.